Kwa majina naitwa Hekima Kimola, mimi ni Business and Importation Counselor. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri wewe na supplier, au jinsi ya kutengeneza mahusiano mazuri baina yako wewe na supplier kutoka nje ya nchi. Sasa kwa sababu mahusiano mazuri baina ya wewe na supplier ndio yanaweza yakafanya biashara yako ya kuagiza bidhaa nje iwe nzuri na iweze kuwa na mafanikio zaidi zaidi zaidi. Sawa? Kitu cha kwanza sabiki sana cha muhimu ni kuwa na good communication. Mawasiliano mazuri baina yako wewe na nani? Na supplier. Kitu cha kwanza, appreciate, mu appreciate supplier. Kwa sababu hawa suppliers ni binadamu kama sisi. Unataka awe respected, anataka umuonyeshe unamheshimu, unaona. Hata unavyozungumza naye, zungumza naye vizuri kama unazungumza na mtu ambaye mnaonana. Usizungumze kama unazungumza na robot. So make sure kwamba una appreciate kitu. Kwa mfano umenunua bidhaa, amedeliver mzigo kwa wakati. Let's say umenunua leo tarehe 6 mzigo, baada ya siku 2 amesha deliver. Unaona? Baada ya hata before kudeliver, kapaki mzigo akakuonyesha, akakutumia video za bidhaa, akakuonyesha kila kitu. Na amepaki vizuri. Unaona, mwambie kabisa bana, umepaki mzigo vizuri and I really appreciate your work. So anajisikia raha fulani na anakuwa yani anatamani kuendelea kuwasiliana na wewe, anatamani muendelee kufanya biashara. Sawa? Lakini pia amedeliver mzigo kwa wakati. Appreciate kwamba amedeliver mzigo kwa wakati na umeenjoy service yake kudeliver mzigo kwa wakati tofauti na suppliers wengine. Sawa? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa kwamba tengeneza mawasiliano mazuri au good communication. Kitu cha pili ni feedback au maoni. Sasa feedback au maoni ni baada ya kuwa umeshapokea mzigo wako hapa nyumbani. Mzigo umefika, umeukagua mzigo wako, sawa? Umeangalia mzigo uko kama ulivyoagiza. Quality iko vile vile kama ulivyoagiza, sawa? So mwambie kwamba mzigo umefika na uko kama ambavyo nilikuwa nafanyaje, nilikuwa natarajia, na umepakiwa vizuri na umefika salama salama kabisa, haujaharibika, sawa? Lakini pia hata ikitokea kwamba bidhaa imekuja quality yake haiko kama ambavyo ulikuwa unatarajia, labda quality ni ndogo, mwambie tu vizuri kwamba nimepokea mzigo lakini quality ya bidhaa ambayo nilikuwa natarajia sio ambayo umenitumia. Kwamba quality ambayo nilikuwa natarajia ilikuwa ni kubwa, lakini quality iliyokuja ni ndogo. Sasa kulingana na hii quality ambayo umenitumia, siwezi kuweza kuuza hii bidhaa kwa hapa Tanzania vizuri nikaweza kupata wateja wengi. Sasa kama unaweza kuboresha ukaongeza quality ambayo mimi nahitaji, basi tunaweza tukaendelea kufanya kazi. Sawa? Kama ni supplier ambaye anaweza kufanya yale marekebisho, yani kama yale marekebisho yako ndani ya uwezo wake, atakuwa tayari kurekebisha yale marekebisho, kwa sababu kwanza namna ambavyo unamuaddress vizuri, unamueleza vizuri kwa utaratibu. Kwa hiyo atakuwa yuko tayari kurekebisha yale makosa yake na kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo hizi ndio njia mbili ambazo unaweza ukatumia kutengeneza mahusiano yako mazuri na supplier kutoka nje ya nchi. So make sure una like na kushare na rafiki yako, and see you in the next video. Bye bye.